Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kutengeneza mzinga wa nyuki. Kwa hiyo mahitaji ni unga wa ngano kikombe kimoja, tui kikombe nusu, au pia unaweza ukatumia maziwa, lakini mimi napendelea zaidi kutumia tui. Alafu pia kuna Blue Band kijiko kimoja cha mezani. Pia kuna sukari kijiko kimoja cha mezani, hamira kijiko kimoja cha chai na baking powder kijiko kimoja cha chai. Pia kuna condensed milk ambayo kwamba tutamwagilia kwa juu, na pia kuna chocolate ambayo kwamba nitaweka ndani ya skonzi, lakini unaweza ukatumia cream cheese badala ya chocolate. Yapo mapishi mengine ya huu mzinga wa nyuki ambayo kwamba nilifanya ndani nikaweka cream cheese. Link ya hayo mapishi nitawekea kwenye description box. Kisha weka unga kwenye bakuli na utengeneze shimo kama hivyo. Alafu hapo katikati utaweka sukari, hamira na baking powder. Pia utaweka Blue Band. Utaweka Blue Band na tui au maziwa kama itakuwa umetumia maziwa, na uchanganye vizuri. Kwa hiyo utachanganya hivyo vitu katikati vizuri kwanza kabla ya kuendelea kuchanganya na unga. Na baada ya vitu ulivyoweka katikati kuchanganyika vizuri, sasa utaendelea kuchanganya unga wote. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya unga huku ukiendelea kuweka tui mpaka unga ushikane vizuri na uchanganyike vizuri na pia ukandike vizuri. Kama mnavyoona hapo, unga uko tayari. Kwa hiyo utapaka Blue Band kwenye bakuli, alafu uweke unga wako uwache uumuke kwa takriban saa 1 hivi, na hakikisha unga wako unakuwa laini. Kwa hiyo utaweka kwenye bakuli, ufunike vizuri na uwache uumuke. Kama mnavyoona hapo, unga umeumuka. Kwa hiyo utaanza kutengeneza vidonge vidogo vidogo. Kwanza kabisa utapaka sehemu yako ambayo kwamba utaweka hivi vidonge, utaipaka vizuri Blue Band ili utakapoviweka vidonge vyako visishike. Na unaweza ukatumia tin kama hii au pia unaweza ukatumia sufuria au hata tray, sehemu yoyote ambayo kwamba itawezekana kubekia. Kwa hiyo utaanza kutengeneza vidonge vidogo kama hivyo, katikati utaweka chocolate na ufunge vizuri, uvipange kwenye sehemu yako ya kuokea. Na hakikisha vidonge vyako ni vidogo vidogo. Mapishi haya vidonge vikiwa vidogo vidogo ndo yanapendeza zaidi. Kwa hiyo usifanye madonge makubwa makubwa kama skonzi, fanya tu vidonge vidogo vidogo kama hivi, au hata ikiwezekana labda vidogo zaidi ya hivi, lakini size kama hii mimi nilionelea iko sawa. Kwa hiyo utaendelea hivyo hivyo kutengeneza kidonge na kuweka chocolate katikati na kupanga kwenye sehemu yako ya kuokea. Kama mnavyoona ziko tayari. Kwa hiyo utaziwacha tena ziumuke kwa takriban dakika 20 hivi kabla ya kuzioka. Kama mnavyoona zishaumuka sasa, kwa hiyo nitazioka mpaka ziive vizuri. Kama mnavyoona hapo ziko tayari. Kwa hiyo nitamwagilia condensed milk, na hakikisha wakati unamwagilia condensed milk bado huu mzinga wa nyuki uko moto. Kwa hiyo usiuache ukapoa kwanza. Vile vile ukiwa moto utakuja umwagilie condensed milk. Kama mnavyoona ziko tayari na hizi zilikuwa tamu sana. Unaweza ukajaribu mapishi haya na ukanipatia matokeo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.